Mungu wetu ni Baba. Baba ana sifa nyingi. Yeye ndio kiongozi, lakini yeye ndio mlinzi, lakini yeye ndio anayejua mahitaji ya familia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini yeye ndio kichwa. Amen.
Amen.
Lakini yeye ndio anayejua kuwahudumia watu wa nyumbani mwake na kadhalika na kadhalika na kadhalika na mengine mengi siwezi kuyafahamu. Unajua kazi ya baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baba ndo mwenye heshima. Ndo hapo kisoma kwamba baba mwenye haki. Baba ndo mwenye jina. Nanielewa?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pakiwepo na baba, watu wanajiona wako salama.
Amen.
Amen.
Amina.
Yaani baba hata kama ni kababa kenyewe kembamba afu kana miguu fulani hivi kama inataka kudondoka hivi, lakini kwa sababu kenyewe kanaitwa kababa, pale nyumbani ni nini? Ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utadharau tu kwamba si kababa mbona dhaifu. Usiseme dhaifu. Pale ndio wanakategemea. Ni baba huyo.
Amen.
Haleluya. Ingia tu kwa fujo uone. Ni baba. Pale nyumbani pako furu kwa sababu yupo baba. Sio kwa sababu yeye ni mwanaume, ana sifa ya ubaba. Haleluya. Wanaume wako wengi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama ni mlevi mlevi tu, lakini kwa sababu ya ile sifa ya ubaba ndo maana pale pamesimama. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe baba, sisi kama watoto wa Mungu tukatambua ya kwamba tunaye baba anayeweza kutusaidia, anayeweza kutujaza mahitaji yetu, kama tulivyosoma pale, anasema msisumbuke basi, mule nini, munywe nini, mvae nini, mfanye nini, mpambane ninyi. Yupo baba anayeweza akatusaidia kwenye maisha haya ya ulimwengu huu. Amen.
Amen.
Fuata yale maelekezo ya baba, fuata yale ambayo baba anataka tuyafanye, tutaona raha, tutaona mstarehe. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baba anaweza kutujaza kila hitaji tunalolihitaji. Baba anaweza kutusaidia. Baba hawezi kutuacha kwa sababu yeye ni baba. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitambua ya kwamba tunaye baba, ni kanisani patakuwa nyumbani kwako. Leo kuna watu wengine kanisani wanaona ni kwa mchungaji. Sasa mimi mchungaji kanisani kuwe kwa mtu. Mchungaji maana yake nini? Tachunga nini? Atafanya nini? Kanisani kutakuwa ndo nyumbani. Na mtu mmoja akasema nalifurahia sana waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Twende kanisani ndo nyumbani. Na kule kanisani ndo anakopatikana baba. Haleluya. Ndo unakuweza ukasaidiwa na baba kanisani. Ni sehemu ya maisha yako, ni sehemu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni sehemu ya kukimbilia, kwa sababu yupo baba kule anayeweza akakupa maelekezo, anaweza akakusaidia.
Amen.